Kila ifikapo wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 duniani kote, kalenda huwakumbusha wafanyabiashara wadogo na wakubwa kukumbuka wiki ya wateja duniani. Sasa katika kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja, kampuni inayotoa huduma ya ving'amuzi Tanzania, kampuni ya Star Media Limited, imejipanga kuhakikisha inawafikia wateja wake na kuwapa huduma stahiki. Akizungumza leo na wanahabari jijini Dar es Salaam, makao makuu ya StarTimes, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja Gaspar Ngoi amesema wanaahidi wateja wote kushirikiana nao kwa kutoa huduma kulingana na hali halisi ya Watanzania.
Kwa majina naitwa Gaspar Ngoi, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kutoka StarTimes. StarTimes kama ilivyo makampuni mengine yanayohusika na kutoa huduma kwa wateja, tunasherehekea wiki ya huduma kwa wateja ambayo kila mwaka husherekewa wiki ya kwanza ya mwezi wa 10. Sisi kama StarTimes, kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru wateja wetu kwa kutuamini na kuichagua StarTimes kuwa watoa huduma wao. StarTimes tunapenda kuwahakikishia wateja wetu kwamba tutaendelea kuwajali, kutoa huduma kwa kufuata misingi mikuu mitatu. Kwanza, tutapenda kuhakikisha tunatoa huduma zilizo bora kwa wateja wetu, lakini pia tutajitahidi kutoa huduma kwa gharama nafuu. Tutajitahidi kuhakikisha huduma zetu zinapatikana kwa Watanzania wote kwa gharama nafuu ambazo kila mmoja anaweza akazimudu. Kwa kuhakikisha kuwa wateja wa StarTimes hawapati shida, StarTimes tunapenda kuhakikishia wateja wetu tutaendelea kuwasapoti na tunawakaribisha waendelee kutumia huduma za StarTimes. Wale ambao si wateja wa StarTimes bado hawajachelewa, tunahakikisha watembelee vituo vyetu vya kutolea huduma kwa wateja, wajipatie bidhaa za StarTimes ili waendelee kufurahia maudhui mbalimbali kutoka StarTimes. Kama ilivyo dhima ya wiki ya huduma kwa wateja mwaka huu inasema The Dream Team, basi sisi kama StarTimes tuna timu ya watoa huduma ambayo tumejipanga, ambayo tunaamini mafanikio yetu yanatokana na timu hizi ambazo tumezitengeneza kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma kwa.